Ulijiwekea around lina determine value yako. The company you keep determine your value. If you are surrounded with a lot of people full of darkness kwenye maisha yako, that's how you will be. It's the same thing kwenye maisha yako. Kuna aina ya watu you must be ready to let them go. Listen, kuna aina ya watu ya marafiki ulionayo, wapenzi ulionao, the moment you are with them you are shattered your light. Kuna aina ya marafiki tulionao wameshalaaniwa na wazazi wao, wamelaaniwa na walimu wao wa sekondari, wamelaaniwa. Alafu ndo shoga yako wewe. Huyo mtu mkiweka naye mtaji sehemu moja, you will never succeed, kwa sababu mwenzako ana curse. Katikati ya washikaji zako kuna mshikaji wako mmoja anafifisha nuru yako. Katikati ya jamaa yako kuna jamaa yako anafifisha nuru yako. The company you find yourself matters. Biblia inasema hivi, marafiki wabaya huharibu tabia njema. Bad company corrupts. Mlangoni unaingia naye chumbani, wa sebleni unampeleka jikoni. You can never have results. Kwa sababu wa sebleni atajiangalia atasema hivi, that this person knows who I am. Huyu jamaa anajua hadhi yangu. Inakuwaje ananipeleka mimi jikoni wakati mimi ni mtu wa sebleni? Ningekaa sebleni ningemsaidia vizuri, but he takes me ananipeleka jikoni. Failure to arrange your team inakufanya unafungwa, sio kwa sababu huna wachezaji wazuri. Na kwa sababu hiyo makocha wengine wanawauza wachezaji wengine, wanasema huyu hatumhitaji kwenye kikosi cha msimu huu, huyu hatumhitaji, wanawauza. Sasa jiulize, kwenye msimu huu kuna watu wengine unawahitaji au huwahitaji? Wao unaokaa nao kwenye msimu huu unawahitaji? Wewe ndio kocha wa maisha yako. Wewe ndio kocha wa maisha yako.
Yes.
Kwenye msimu huu wa ligi kuu ya maisha, hao uliojikusanyia unawahitaji? Na kuna watu kocha anawatanguliza kuanza mechi, na kuna watu wanakaa kama reserve kwa ajili ya kuleta mashambulizi dakika za mwisho. Choose your team well.